Na kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Harmonize Konde Boy Mjeshi. Harmonize bana, kupitia akaunti yake Instagram bado anazidi huku kudondosha jumbe mbalimbali kwenda kwa wasanii mbalimbali ambao amewataka wahusike katika kununua tiketi za show yake ambayo inaitwa Harmonize 2022 ambayo itafanyika tarehe 25 mwezi wa 12. So kuna wasanii ambao kawataja moja kwa moja wale ambao alishafanya nao kolabo, na anasema kwamba hakuwaomba kitu chochote kile na nyimbo zikawa hit song, wamevuna mambo mengi, wamevuna pesa nyingi sana. Lakini pia kama Mabantu amesema kwamba nyie kila siku mnapiga show kupitia Deka, so inabidi muoneshe shukrani yenu kwa kupitia hiyo show yangu ambayo inaitwa Harmonize 2022. Na Harmonize pia kawataja mtu kama Marioo pia hapa anasema oya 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 Bad Nation. Anasema kwamba Marioo, you know how I love you bro. Aya, akaweka pale kwamba bwana, hebu fanya chap ununue tiketi, kuna 20,000, 50,000, 100,000, milioni 2, milioni 5 na milioni 10. Lakini pia amekuja hapa na kusema oya oya Wanandi na Billnass Achalizame ilikuwa ni kubwa sana ise 10 milioni on YouTube. So hakikisheni mnanunua tiketi 20,000, 50,000, 100,000, milioni 2, milioni 5 na milioni 10. Lakini pia amekuja hapa na kuwatagi hawa Rockstar Africa akasema my family 10 million VVIP table, thank you fam. So hapa naona hawa Rockstar Africa tayari wameshanunua wao, wameshanunua 10 milioni VVIP table. Unaona bwana, lakini pia amekuja kusema kwamba two more VVIP table added special for both ladies. Akaweka pale emoji kama ya kucheka fulani hivi kwamba kuna VVIP table mbili ambazo zimeongezwa special kwa boss ladies wawili. Anasema kwamba unahisi ni nani na nani? Anasema kwamba watanunua hizo table. Anasema subiri uone watoto wa kike wenye pesa mjini. Anasema can't wait to post them. Kumbuka ni milioni 10 meza moja full drinks, watu 15. Akaweka pale pia bei zingine ni 20,000, 50,000, 100,000, milioni 2, milioni 5 na milioni 10. Hapa naona huyu ni Billnass. Billnass yeye kajibu mapigo tayari kashanunua tebo yake ya milioni 2. Anasema Billnass Nenga family 2 milioni table reserved. Hapa akaandika kwamba Billnass akamwandikia Harmonize kwamba keeping the good music alive champi. Lakini pia akasema kwamba I will pay 2 million for 5 people. Jeshi, this is Nenga family. Unaona bwana. So hapa amekuja na kumposti Ibraah. Harmonize amemposti Ibraah na kumwambia kwamba Ibraah anasema kwamba if you don't buy 5 million table, tafuta pa kwenda brother. Anasema tarehe 25 Disemba tukutane. Amemwambia Ibraah kama asiponunua meza milioni 5 basi atafute pa kwenda. Konde Gang atafukuzwa kama mbwa. Atafukuzwa kama mbwa. Lakini pia amekuja na komposti Madam Rita na kusema kwamba my mom the big boss, special love to you, endelea kuwa na moyo huo huo, usirudi nyuma, na siku hii nitakuthibitishia kiasi gani nimejipata. Anasema thanks for challenge that made me who I am. I love you. Alafu hapa akasema kwamba 5 million table reserved. Kwa maana yake Madam Rita tayari ameshanunua meza milioni 5. Meza ya milioni 5. Akaja pia akasema kwamba oya oya Otile Brown, let's go. Sijaona booking yako brother. Anasema au umesahau Woman ilivyokuwa hit. Anasema kwamba hit the link bro, get your ticket, get your table and fry here bro. Lakini pia amekuja hapa na kuwaposti wasanii wengine, kuwaposti hapa wasanii wengine. Kuna ujumbe anasema kwamba speaking of my show tarehe 25 Disemba, nimekuwa kwenye game miaka kadhaa, nimefahamiana na watu wengi sana, wasanii, watangazaji, viongozi, wafanyabiashara mbalimbali.
Nikisema wote nitoe mialiko kwa watu wote, anasema nusu tu watajaza ukumbi mzima. Anasema niwaombe tu ndugu zangu, nawapenda sana na mnanisapoti sana. Raundi hii nunueni tiketi just to show me some love and how you support me. Nasema let's do this. VVIP table za milioni 10 zimeisha, zipo za kuanzia milioni 5 na tiketi za kawaida zinatoka kesho rasmi inshallah. Anasema njoeni angalau mnifariji. Unaona bwana, lakini pia akiendelea kwa huyu hapa akaja tena akapost tena ujumbe mwingine, anasema dear artist, kama nishakupa hiti hata moja, usiponunua meza kwenye show yangu tarehe 25 hatutaongea tena. Hii ndo itaonyesha upendo au nafiki wa wasanii wenzangu nao usikiaga. Let's see some love. Oh yeah, let's go Harmonize 2022, tickets out tomorrow. Akaweka pale kuna tiketi za 20,000, 50,000, 100,000, milioni 2, milioni 5 mpaka milioni 10. Anasema sijawahi fanya wimbo na msanii yoyote wa Tanzania nikamwambia nilipe au tugawane mapato. Sijawahi fanya wimbo na msanii yoyote wa Tanzania isiwe hiti. So usiponunua meza au tiketi unaiweka ni kama unanidharau. Hatutaongea walai bilai. Akaweka emoji za kucheka. Wacha tuone 2020, December tarehe 25 2022, Harmonize 2022. Anasema hata ukiwa na show nje ya Dar es Salaam hiyo siku ya tarehe 25 Disemba, nunua meza au tiketi wape watu, stop playing man. Lakini pia akaja akasema pia kwamba haya haya, big bro Mwana FA sio kwa ubaya, ndo la moto kabisa. Anasema hiyo siku unanyanyuka kwenye meza yako, tunaua tunarudi, tuambie unanunua meza ya shingapi brother? Kuna ya 20,000, 50,000, 100,000, milioni 2, milioni 5 na milioni 10. Lakini pia akaja akasema Kontawa anasema kwamba tiketi zipo za 20,000, 50,000, 100,000, milioni 2, milioni 5 na milioni 10. Kontawa pia umetajwa huko na Harmonize. Lakini pia hapa anasema my big brother Mweupe Aslay Siaka anasema let's it go, akiweka pale emoji za kucheka, alafu akasema kuna tiketi za 20,000, 50,000, 100,000, milioni 2, milioni 5 na milioni 10. Hapa naona hapa akaposti na akaweka hizi ni DM. Hii ni DM ambapo huyu ni Mabantu amesema kwamba stop playing my brothers, Deka ni big song. Anasema show mnapiga nyinyi kila siku, meza nataka ise. So hapa hii ni DM ambayo Harmonize amewatumia Mabantu, amewatumia huko DM, ameambia kwamba oya, acheni mchezo mzee. Anasema kwamba Deka ni big song, so hakikisheni mnanunua tiketi kwa sababu mashow kila siku mnapiga huko. Alafu akawekea pale bei. So hapa hawa jamaa wakaja wakasema kwamba wakina Mabantu akasema kwamba akaja akasema kwamba Bigs anasema kwamba Bigi, sisi tunanunua mbili za 50,000 50, yani 100,000. Akaweka emoji ya kucheka, akaweka emoji ya tano, akaweka emoji ya kushukuru. Alafu pia akaja akasema Tundamani, Badman ni ya moto kinyama, let's go. Akaweka pale emoji, akaweka pale tiketi kona 20,000, 50,000, 100,000, milioni 2, milioni 5, milioni 10. Ambapo Baddest pia akaja akasema, akamtumia pia DM huko akamwambia kwamba stop, anasema kwamba stop this brother. Akasema hela hela bro, au twende wote, umesahau. Okay, Harmonize hapa amemwambia Baddest, anasema kwamba hela hela brother, kwamba bwana Baddest inabidi anunue tiketi. Anasema kwamba au twende wote umeisahau. Baddest akamwambia kwamba nataka moja ya laki. Harmonize akamwambia kwamba tuheshimiane bro, tuheshimiane bro, manake ya laki ameiona ni ndogo. Lakini pia kuna huyu hapa mwingine hapa, ni nani huyo? Ni nani huyo? Si ameficha kuonesha kwamba ni nani, lakini amekuja hapa na kusema kwamba amenunua yeye tiketi ya 2 milioni. Anasema kwamba hiyo ni anasema kwamba How big brothers do. Anasema goma lingine tunaua lini?